Mwaka wa Bwana uliokubalika. Naomba unisikilize niseme hivi. Bwana amenipa kazi ngumu sana ya kutangaza uamsho katika bara la Afrika, na nimezunguka nchi kadhaa za kusini mwa Afrika na Afrika ya Magharibi, na nimeliona tatizo kubwa katika kanisa la Afrika. Kanisa la Afrika linahitaji tiba ya dharura, emergency treatment, na sio tiba tu, tunasema divine emergency treatment, yaani ni tiba ya dharura ya kimungu, kwa sababu yako matatizo makubwa mawili yanalikabili kanisa la Afrika. La kwanza ni tatizo la kutafsiri maandiko, hermeneutical problem. Sayansi ya kutafsiri maandiko Afrika ni duni mno, na kwa sababu hiyo kila mmoja anafanya analoona. Ndani ya miaka kama 30 hivi kumezuka uharibifu mkubwa sana wa imani au fundisho linaloitwa syncretism Kiingereza, yani kuchanganya neno la Mungu na upagani. Na ninyi mnaona jinsi ambavyo sasa tuna watu wengi badala ya kumhubiri Yesu na badala ya kuwapa watu Yesu, mahali pengi wanapewa mafuta, mahali pengi wanapewa chumvi, mahali pengi wanapewa udongo na ujinga ujinga wa namna hiyo. Na hata kama katika mji huu wako watumishi wa namna hiyo, nasema waondoke kwa jina la Yesu. Na wasipoondoka wabadilike, waanze kuwapa watu neno la Mungu. Narudia tena, hatuwezi kuvumilia kuona watu wanatajirikia neno la Mungu, wanaligeuza neno la Mungu kuwa biashara. Na wengine leo wapo hata kuombea mpaka alipwe hela. Yaani wamegeuka kuwa wanataaluma, wana consultation fee. Yaani lazima utoe pesa ya kumwona. Huu ni upagani. Nasema huu ni upagani. Na unisikilize vizuri, unayefanya hivyo umeanguka na Mungu huna. Na tena wewe wa Tanzania ni mwanafunzi, nimekwenda Kameruni karibu na Nigeria, kula ambako vitu hivi vimeanzia. Nikawaambia wa Nigeria walioko Kameruni na wana Kameruni, nikawaambia huu ni upagani, Ukristo sio huo. Naongea na Wakristo sasa. Wakristo, Yesu ametuachia Biblia, hajatuachia vitambaa, hajatuachia mafuta, hajatuachia takataka zingine, ametuachia Biblia. Na halafu alipokwenda akapaa siku ya 50 akashusha Roho Mtakatifu, na kupitia Roho Mtakatifu karama za Roho ndizo zinazotenda kazi. Nisikilizeni wa Tanzania, haleluya! Na ni wajibu, moja ya wajibu wangu kama mhubiri ni kutengeneza imani inapoharibiwa, ni kutengeneza imani. Na kuna wengi wameibiwa hapa, na kuna wengi wameliwa pesa hapa. Nisikilize, acha utoto. Mwingine nilipokuwa naongea habari za chumvi na mafuta akasema, baba mchungaji, mbona imeandikwa, mbona yameandikwa kwenye Biblia? Nikasema acha ujinga, sikiliza, yaliyoandikwa ni mengi. Kama unataka nikupe yaliyoandikwa nitakuongezea mengine. Nikamwambia La kwanza, Elisha aliombea katoto kama marehemu, akakalalia pua kwa pua na mdomo kwa mdomo na tumbo kwa tumbo. Nikamuuliza, tuanze kuwalalia na ninyi leo? Simeandikwa tuanze kuwalalia? Si mnataka kila lililoandikwa? Sasa tuwaombee wagonjwa kwa kuwalalia. Semeni leo watu wa Vwawa, nianze kuwalalia. Mbona imeandikwa? Sinayo imeandikwa. Si unataka tu mradi imeandikwa? Basi leo niseme, leo ni maombi ya kulalia watu. Mtabaki hapa. Hawa wazee hapa niwaambie, jiandaeni kulalia watu leo hapa. Ni nani atakuja alaliwe? Nyosha mkono. Mbona kwenye mafuta mnaenda na chumvi? Acheni uganga wa kienyeji. Alafu nikamwambia tena lingine, Isaya aliambiwa atembee uchi na alitembea uchi. Sasa wahubiri, tuvue kaptura mbele yenu, mtasimama? Simeandikwa nayo. Usinitishe kusema imeandikwa, acha utoto. Hosea aliambiwa aende kwenye kambi la malaya akachukue mke na akaenda. Kwa hiyo mnaruhusu wachungaji waende kwa machangudoa wabebe? Sasa acha utoto wa kusema imeandikwa. Acha kusema sio tatizo, sio imeandikwa. Tatizo inamaanisha nini kwetu leo? Sio tu imeandikwa. Kuhubiri ni taaluma, kuhubiri ni shule. Preaching is academics. Ukiona kitabu uelewe ni shule. Wherever you see a book, that's academics. Maana tuongee na Kiingereza kwa sababu wengine wanasema watu hawajaenda shule. Acha utoto. Nisikilize. Kanuni ya kwanza ya kutafsiri maandiko kitaalam tunaita exegesis. Mwalimu mzuri wa neno la Mungu anapolisoma andiko haanzi kulihubiri pale pale. Kazi yake ya kwanza ni kutafuta maana ya kwanza ya mwandishi wa kwanza kwa wasikilizaji wake wa kwanza. Nisikilize, hii Biblia, Mungu ana interact na watu. Kwa hiyo la kwanza ni maana ya kwanza ya mwandishi wa kwanza kwa wasikilizaji wake wa kwanza. Elisha anapolalia kamtu kakapona, alimaanisha nini kwa wasikilizaji wake wa kwanza? Mungu anapomwambia Isaya atembee uchi, alimaanisha nini kwa Isaya mwenyewe na kwa wasikilizaji wake wa kwanza? Yesu akatema mate chini, pa, akatolea tope, akachukua akampaka kipofu. Nikauliza, tuteme mate leo tuwapakeni? Si tena Yesu alifanya, tuwapakeni. Yesu akaagiza watu wachukue mabarasi, vyombo vya kutawazia, yaani vyombo vinavyokaa pembeni na uwani, akaweka humo divai, watu wakanywa. Kwa hiyo tuchukue vyombo vya chooni tuwekee chai. We unacheza na Biblia bila shule, wewe utakufa. Jamaa anauzauza vikuku vyake, kesho anajiita nabii, anaanza kutapika matapiko yake. Toka hapa kwa jina la Yesu. Yaani leo yupo anazunguka na vichupi viwili, anapoona sasa imekuwa ngumu tayari anajiita mtume. Nani kakutuma wewe? Amekutuma kugawa chumvi, amekutuma kugawa mafuta, amekutuma kunyang'anya watu pesa. Eti naona shetani anakuwinda, iko roho inakufuatilia, njoo upokee mafuta cha uji.
Futa vitu vyote tumepewa jina moja lipitalo kila jina, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu vawa, ni jina la Yesu. Semeni amina. Ukishaielewa nini mwandishi wa kwanza kwa wasikilizaji wake wa kwanza alimaanisha, unakuja kazi ya pili, unajiuliza, je, katika jambo hili kuna fundisho la milele? Kuna somo hapa? Kuna theolojia hapa? Kuna doctrine hapa? Na mengine ni matukio yaliyomalizika, hayana fundisho. Kaini akamuua Habili, hakuna fundisho hapo, ni event iliishia pale. Unafikiri sasa tuseme wakaue wadogo zao? Complete. Lazaro akafa akazikwa, Yesu anafika anamfufua, anasema mfungueni sanda, liondoeni jiwe. Imeisha pale, lile jiwe ni jiwe kweli na sanda ni sanda kweli. Lakini unashangaa mhubiri mwingine uchwara anaanza, leo ni siku ya kuondoa mawe. Haya, leo mawe ya umasikini. Acha matapishi, hiyo sio ujumbe, takataka. Anasoma haya, muondoeni sanda, mfungueni aende zake. Anaanza, leo ni siku ya kuondoa sanda, kuna watu wana sanda hapa. Wewe nenda shule mjinga, utaharibu watu. Yaani mimi sibakizi Mwamgunda. Sasa uzee huu nikibakiza nani atajaza? Yaani mzee ukiwa substandard mzee, yaani umeharibikiwa. Nani atajaza mahali mzee anaishia jamani? Kwa hiyo napiga yote, amina yote. Semeni amina vawa. Wapendwa, pungeni mikono namna hii, pungeni mikono vawa yote. Haleluya! Niweke vizuri kidogo hapa mwangu na nisumbua we babu. Rikapakaba. Haleluya! Jamani, tumeelewana? Baada ya kuipata ile kweli, ndipo nasema la tatu, kwetu sisi inatumikaje? Inatumikaje sisi? Inatumikaje sisi? Inatumikaje sisi? Inatumikaje sisi? Haya, tunamkuta Elisha analalia kimtu, tunamkuta anatumia nini na chumvi pale. Inatufundisha nini? Inatufundisha God is sovereign. Mungu yuko juu ya yote, anaweza kufanya lolote. Na Mungu akifanya huwezi kumwigiza, na Mungu akifanya yeye amemalizia pale. Hajaagiza mkafanye, amefanya yeye. Mungu haongozwi na Biblia. Biblia ametupa sisi, yeye anaweza akafanya lolote. Ndio maana anamtumia mpaka Balamu mchawi anatabiri, anaruhusu mchawi wa Endori ampandishe Samueli. Sasa Mungu anaweza yote. Usijiulize kwa nini anafanya hivi. Jibu ni kwamba anaweza yote. Shetani, majini, nguvu zote, wote wote na wanadamu wako chini ya utawala wake. Semeni amina. Ninaanzia hapo leo, usitoke kwenye ujumbe. Nataka tuwekane sawa kwanza, ili waliokuja kutafiti tafiti atasema nini, unijue kabisa ya kwamba kumekucha, ni pasua pasua mpaka kanisa lirudi mahali pake, mpaka kanisa lirudi mahali pake na heshima ya Yesu irudi. Semeni amina wote, sema amina tena. Amen. Tatizo la pili baya, amina, ni tatizo la maongozi, leadership problems. Kanisa la Afrika linamegeka kila siku, vikundi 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 vikundi, na unashangaa jamaa fulani anajiita askofu mkuu, Lakini ana kakanisa kadogo, yani.